Call me oh, just the other day, yeah. Say hello, hello, talking to you baby. Lakini pia napenda kuwashukuru Watanzania ambao waliweza kunipigia kura, waliweza kuniombea pia toka mashindano yanaanza mpaka tunamaliza, mpaka nachukua ushindi. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, nawashukuru Watanzania sana. Lakini pia napenda kuwashukuru BSS au Bongo Star Search wenyewe kwa sababu kuna platform ambao wameshanipa mpaka saizi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hata Instagram yangu nikiingia watu ni wengi, watu wana appreciate. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa kunipa platform. Lakini kitu cha msingi ambacho nataka nikizungumzie ni kwamba Bongo Star Search nimeshapata ushindi, ndio wameshanipa ushindi, lakini kuna ahadi ambazo walikuwa wameshaziahidi au zawadi ambazo zinatolewa kwa washindi sikuweza kufanikiwa kuzipata kwa muda. Waliweza kunipa milioni 1 ambayo nishaipata, walinipa muda sio mrefu, lakini kuna milioni 1 ambayo inazungumziwa kwamba ni milioni 2. Hiyo milioni 1 ilikuwa sio kwenye zawadi. Niliwauliza pia nikasema kwamba hii milioni 1 ni vipi? Wakasema kwamba hii milioni 1 ambayo tumewapa saizi, walinipa mimi milioni 1, mshindi wa kwanza, wa pili 700,000, ikawa inashuka mpaka mshindi wa 5. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kwa ajili tu ya kutupongeza. Basi kwa hiyo hela ambayo nilikuwa nimepata ni milioni 1 peke yake. Ndio. Na kwenye mikataba ya kurekodi nyimbo au kufanya audio ambayo inavyojulikana ni milioni 30 kwa ajili ya kwenye management, kwamba naweza nikafanya nyimbo, nafanya video, nafanya promotion na kila kitu ni milioni 30. Lakini hatujabahatika pia kufanya kazi ikaisha. Nimebahatika kufanya nyimbo moja ambao kwa bahati mbaya sana kuna mazingira ambayo yalitokea pale, najua mnajua kuna mazingira producer huyu na huyu hamjafahamiana na hivi vitu vingine, kwa hiyo hatukuweza kwenda sawa sana. Nikarekodi nyimbo, bahati nzuri au mbaya hawakuipenda pia na wenyewe wakasema no, haipo kwenye ubora ambao tunakusikia wewe au tunakujua wewe, kwa hatukufanya tena kazi nyingine. Kwa hiyo ni hiyo nyimbo moja ambayo nimeshaifanya na hawakuikubali kwamba hatuwezi kushuti video maana haipo kwenye, yani wenyewe kwamba tunaiachia, no, haipo kwenye viwango ambavyo wanavitaka wenyewe. Kwa hiyo nimefanikiwa kufanya hiyo nyimbo moja, nimefanikiwa na kupewa milioni 1 peke yake. Wakati nafuatilia, nilijitahidi kufuatilia na nilikuwa nawasiliana nao vizuri sana na tulikuwa tunawasiliana vizuri kabisa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya muda ukawa unazidi kwenda. So unajua wanaweza kuambia mwezi ujao au wiki ijayo tutakupa. Kwa hiyo unakuja unapiga simu au unatuma message kwamba vipi, inakuwaje viongozi, mwezi ndio ushafika hivi, inakuwaje? Wanakuambia basi subiri kidogo, mwezi ujao. Kwa hiyo ikawa ni mwezi ujao, mwezi ujao, mpaka familia yangu wakareact, wakaamua kuandika barua baada ya kuona kwamba mimi inawezekana nimekula hela. Unajua si vijana wadogo, afu mwisho wa siku wanaona umri wetu bado, kwa wanahisi umekula hela au umeshapewa hela umeenda kuharibika, kwa sababu hela inaweza kusababisha wewe, yani unaweza ukawa na hela lakini hela inaweza ikakuharibu pia. Kwa hiyo wanaweza wakahisi labda wakahisi kwamba kuna hela, hiyo hela nishapewa, kwa hiyo imeenda kuniharibu mimi. Kumbe hapana, sijapewa. Kwa hiyo wakaamua kuandika barua ya malalamiko, ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi nikawaelekeza jinsi ilivyo kwamba mimi bwana sijapewa hela. Msihisi kwamba mimi sijui niko nakula bata huko hela sijui naenda naitumia vipi, no, sijapewa hela. Habari iko hivi hivi na hivi. Nikawaelekeza, ndio wenyewe ikabidi wapanic. Kwa walivyo react ikabidi waandike barua, ndio wakaja kuleta wizara. Mimi na matumaini makubwa kwa sababu ndio maana sijasita kuja au sijasita kuja kuongea hivi. Na matumaini makubwa kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa, kwa sababu ukisema serikali maana unasema Tanzania au unasema nchi nzima, si ndivyo? Serikali itaongea, lakini serikali inavyoongea kama hivyo walivyonisaidia ni Tanzania nzima, kwamba ni wamewakilisha Watanzania wengi, kwa sababu Watanzania wengi wanajua nini? Dogo amekula hela. Dogo hela ameshakula, amekula bata na wanawake sijui nini, umeshatumia zote. Kuna kipindi nimepanda ndege, wanasema dogo amepanda ndege huyu, ndo anamaliza hela imebaki milioni 1. Kwa ile ikawa inanipa kidogo shaka, lakini nadhani kila kitu kitaenda sawa na nina uhakika huo. Hela mimi sikupewa jamani wa Tanzania. Bado. Mama call me oh, just the other day, yeah. Say hello, hello, talking to you baby. Somebody call me. He called it, tell me, say yeah. He see we songo hipo, tell me are you crazy? Girl, are you foolish? She your but don't finish oh. Till they do with your koro. Girl, I'm your mother. You know that I know better, but my mama don't know. Then love don't care who you be, where you take from. Love don't care at all.